Maboko ekenda, makolo ekenda mpona RDC nini esilaka te.
Hamjambo tena ndugu msikilizaji na mtazamaji wa channel ya Muteba TV. Kama ni mara kwanza kufika na channel hii, uweze kusubscribe na channel hii, uweze kulike na kucomment au kusabone kwa lugha ya Kifaransa. Karibu tena kwenye habari zetu katika siku ya leo. Bado tunajielekeza nchi zote za Afrika na nchi zote za Ulaya, kinachoendelea ni kipi, ili tuzidi kuwasogezea kama kazi ya channel ya Muteba TV. Habari kuu katika siku ya leo ni kwamba Ibrahim Traore ameweza kutuma ujumbe kwa Kagame ya kwamba kama hatatoa wanajeshi wake, yeye huyu Ibrahim ambaye ni mwamba ambaye anaitingiza Afrika na dunia, aliyefukuza wazungu kuwafurusha, huyu mwamba huyu ameweza kusimama Ibrahim Traore akasema ya kwamba Kagame asitishe vita moja kwa moja kwa sababu lazima ataiunga Kongo. Jamaa amejitolea kuunga Kongo kama vile Afrika Kusini walivyojitolea na wanavyozidi kujitolea pamoja na Angola, Burundi, Tanzania. Hizi nchi zote zimeweza kuonesha juhudi au umuhimu wa Kongo, kwa sababu Kongo ukiangalia kwa kweli inasaidiwa, inasapotiwa na watu wengi. Kwa hiyo wameweza kutoa ujumbe mwingi sana kwa Kagame ya kwamba atoe wanajeshi wake Kongo, na kama hafanyi vile basi atapigwa. Huu ni ujumbe wa huyu kapitene ambaye ameweza kupindua nchi ile ya nafikiri ni Burkina Faso. Ameweza kusimama imara na kusema Kagame atoe wanajeshi wake kwa sababu atampiga. Kwa hiyo ukiangalia nchi nyingi sana zimeweza kusimama na kutaja mambo haya ya kwamba Kagame ameshafanya vitendo ambavyo vimeshahudhi watu wengi sana. Watu wameshachoka na vigezo. Hata ukiangalia Wakongomani kwa sasa wamechoka. Wamechoka na vigezo, hao wamechoka na taarifa mbalimbali na manyanyaso ya zaidi miaka 30 mpaka 40 ya unyanyasaji wa Wakongomani. Rwanda, watu wengi wanazubaa na wanafikiri ni ya watu wengi bado wanazubaa, wanafikiri vyombo vya habari vinaongea uongo. Maimai pamoja na wazalendo wameshakamata miji mingi sana, wameshakamata miji mingi sana kwenye nchi hiyo ya Rwanda. Alafu watu wengi wanafikiri ni utani, wanafikiri ni utani. Habari kamili ambayo ilipo, wazalendo na FARDC wakati walikamata Gisenyi waliweza kuendelea. Sasa hivi wako Rubavu na wameshakamata miji mingi sana, na baadhi ya Maimai wameweza kuonekana kwenye mji mzima wa Kigali, na hivi tayari wako Kigali. Maimai wapo wengi sana ambao wameshajikusanya, ni wengi sana. Endapo watu wengi wanafikiri ni kitu ambacho hakipo, ni kwamba Maimai, wazalendo na FARDC wameshateka miji mingi sana. Lakini kitu cha ajabu, mitandao haiko inazungumza, ni kimya tu. Yaani hiyo vita inaitwa ni vita baridi, ni vita kimya kimya, ambao wanaendelea kushika kabisa miji mingi sana ya Rwanda. Lakini Kongo hawarushi hizi taarifa wala TikTok zao zimefungwa. Lakini habari iliyopo kwamba au habari ambayo ipo ni ya kwamba Maimai wameshasogelea kabisa mji wa Kigali na ni wengi sana wanashuhudia. Tutakuja kuwaonesha video, tutakuja kuwaonesha. Watu wengi wanafikiri kwa sababu hakuna risasi, watu wanapigana vita ya baridi kule, watu wengi hawako wanaona. Hizo ndizo habari za channel ya Muteba TV. Tunazidi kuwasogezea habari kamili ambazo zina ukweli kabisa, kwa sababu mpaka sasa Gisenyi bendera za Kongo ndizo zinazopepea, bendera za Kongo ndizo zinazopepea pale Gisenyi pamoja na Rubavu. Wameshaendelea sana. Rubavu ni kilomita 15 tu na Kigali. Miji ni mingi sana ambayo imeshakamatwa. Angola, Felix Antoine Tshisekedi pamoja na mwenzake Kagame wameweza kwenda kwenye mkutano kukutana wa maongezi, ambapo bado wangali kule. Hatujajua kitakachoendelea, hatujajua kile kitakachoendelea na mpaka sasa, lakini kuna taarifa nyingi sana ambazo tunazipata ya kwamba makubaliano hayana sura kabisa. Makubaliano hayana sura. Tukumbuke kinachozungumzwa ni ya kwamba Kagame ana mikataba mingi sana ambayo alifunga na walio marais wa zamani, ambao huyu Felix Tshisekedi alivyofika akasema mimi ni mzalendo siwezi, akavunja mikataba yote na ndio chanzo cha vita. Goma, mashambulio ni makali sana ya raia kwa M23. Nafikiri hili jambo tuliwaambia jana, lakini pia tunarudilia kusema kwamba M23 wanavyozidi, wanavyotembea, akitembea umoja, akitembea watatu, wanakamatwa na raia wenye kuwa na hasira kali pale Goma, wanawabonda mawe na wanakufa, hawaachi kabisa. Kwa vita sasa hivi ni kali sana, lakini vikosi vinavyomiliki Goma ni jeshi la serikali pamoja na wanajeshi kutoka Afrika Kusini. Goma iko mikononi kabisa mwa serikali. Hacheni watu waache porojo ya kusambaza habari ya kwamba M23 wamekamata pale. Tunarudilia na tunasema M23 haidhibiti mji wa Goma kwa sababu uwanja wa ndege, tunarudilia uwanja wa ndege, vyanzo vyote maalum, na mpaka sasa wameweza kufukuzwa wameweza kufukuzwa baharini pale, bandarini, mahali meli zinavyoshuka, ile maeneo yote FARDC ndio wanashika pamoja na wazalendo. Minova, mapambano makali yanazidi kuripotiwa huku M23 wakisukumwa nyuma, wakirudishwa kabisa nyuma, wakipigwa, wakirudishwa nyuma, na ikiendelea hivi Minova itakamatwa, na Minova ikikamatwa na FARDC moja kwa moja wataporomoka mpaka Goma. Mapambano yameripotiwa makali sana pale, huku wanajeshi wenyewe wale ambao wako pale wanazidi kuua wengine ambao wanazidi kupeleka taarifa mbalimbali, taarifa ambazo haziko sawa, wanazidi kupiga masasi. Tumeweza kushuhudia majoro moja ambaye ameweza kukamatwa na line. Watu wengi wameweza kuniambia kwamba hawajui line ni nini. Line ni carte sim, carte sim, carte sim ndo line. Kwa hiyo hicho ni Kiswahili kingine cha line. Kwa hiyo carte sim ya Rwanda alikuwa amekamatwa akiwa anazungumza na M23, akiwa anawapa mbinu M23. Kumbuka manager au general huyu ni mtu mkubwa sana ambaye anasimamia wanajeshi wengi ndani ya uwanja wa vita, lakini pia yeye kumbe anawasiliana tena na M23 ili waanze kujichukulia tu miji.
Yango esilaka te.
Lakini baada ya kumkamata huyu, imeweza kuonekana kwamba imeweza kuonekana amani kabisa pale.
Nini yango esilaka te na RDC? Nini yango esilaka te? Bitumba nini esilaka te?
Hebu tuzidi kuangalia, angalia kama watu ambao wanazidi kuumia.
Bandeko, botika biso kimia, tofanda kimia, tokufela mboka.
Huyu analia, ana vidonda mwili mzima.
Botala ndenge mabele ekenda ya bomengo bakoko batikela biso, ya bomengo Nzambe apesa biso, epesamela biso na mutu te.
Hebu tumsikilize kwanza afu tuendelee.
Nini esilaka te na mboka ya RDC? Kagame, yo na famille na yo ya Rwanda, botika biso kimia. Tala ndenge totikala. Guerre eleka na bitumba na ville ya Kisangani. Tala, bomoni biso bamosusu ndenge totikala, bomoni biso bamosusu ndenge tokufa, bomoni bafamille ekenda. Tala ndenge totikala, banzoto ebeba. Nini yango esilaka te, Kagame? Nini yango esilaka te? Bana bato bazokufa, bafamille ezokufa, bana bazosila. Nini esilaka te? Nini esilaka te na mboka ya RDC? Kagame, pardon, pardon, pardon. Nini esilaka te? Botala, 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 botala. Mpo na ntina ya mboka ya RDC bato bazosila. Bomoni nga ndenge natikala mpo na ntina mabele ya RDC. Bomoni makolo, makolo ekenda, makolo ekenda mpo na ntina mboka ya RDC. Nini esilaka te na mboka ya RDC? Ti lelo bato bazokundama, ti lelo bato bazokufa. Kisasa botelema, Kisasa botelema, Kisasa botelema, boloba. Ezosala pasi, ezosala pasi. Nga nakima Kisangani, ntina ya koretrouver na mboka ya Braza. Nazomona nyonso tu ezokima, ezoleka kuna, nde ezosala nga pasi, ezosala pasi, ezosala pasi mpona bandeko bazokufa, mpona bandeko bazokufa. Nini esilaka te? Nini esilaka te? Nini esilaka te? Nini?